Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea kuhusiana na masuala ya usuyo uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kuna kitabu hapa ambacho kimepewa title ya White Supremacy, White Supremacy, na niliona nini yake, sijui kama utaweza kuiona vizuri. Sasa ndo nini yake, cover yake ya nje imepewa hivyo White Supremacy. Kwa sababu unajua kwa nini White Supremacy? White Supremacy kwa sababu ya hawa wenzetu wazungu kidogo wao wamejitoa, yani unajua sisi ni familia, watu weusi, Waarabu, Wachina, Wahindi na lakini wao wazungu wamejitoa kwenye hiyo familia, na kujitoa kwao wamejipeleka yani kuwa wao ni superior kuliko watu wengine. Wengine hasa hasa watu weusi wanaonekana ni inferior kwa watu weupe. Kwa hiyo wamejitoa. Ndio maana sasa hiki kitabu yani ni mipango strategies ambazo wamekuwa nazo dhidi ya watu weusi. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeandikwa hapa, lakini nitaomba niangalie kitu kimoja tu ambacho nitaenda kuangalia, afu nitaendelea kuleta haya masomo zaidi sana. Sasa kuna sheria zao hapa, kwa sababu sheria ya kwanza kabisa wao wanasema usiruhusu mtu mweusi ajue unachofikiria ni nini. Alafu akasema intentional mislead them if you must, yani unaweza ukawaongoza katika njia isiyokuwa sahihi. Ndio maana hata elimu unakuta huku tumeletewa elimu ambayo tunasema ni miseducation, yani elimu mbaya ambayo sio elimu ya kutusaidia kututoa mahali fulani na kwa ajili ya kujisaidia maisha yetu. No, ni elimu ya kukumbuka. Na haya mambo nishayaongea hapa kuhusiana na King Leopold wa pili alipotoa lile wazo kuwa Waafrika watu weusi tuwapelekee elimu ambayo elimu hii itakuwa ni elimu ya kukumbuka, sio elimu ya kuumba vitu. Kwa hiyo unakuta mtoto anajaziwa mavitu mengi kichwani, lakini anakuwa na elimu ambayo ni elimu ya kukumbuka. Lakini kuna rules hapa ambapo rule namba 1 wanasema the one man one vote strategy. Hii sasa wanasema hivi, si kwa sababu mtu mweusi ana haki ya kupiga kura basi hiyo inamaanisha kuwa wana mamlaka au wana nguvu. Ndicho kitu kinachoongelewa hapa. Anasema hivi, wana haki ya kupiga kura, lakini sisi ndio tunao control. Control ni kuendesha. Sisi ndio tunaoendesha yule mgombea wa uchaguzi, lakini pia ndio tunaoendesha mfumo mzima wa uchaguzi. Ndio maana unaona kama huko Afrika, kwa sababu huu ni mkakati wao hapa ambayo wamesema ni rule number 2, the one man one vote strategy. Nafikiri hata we mwenyewe unaweza ukaona hapa kama inaweza ikaonekana vizuri. Rule number 2, the one man one vote strategy, kwa maana kwamba ndicho wanachokifanya. Lakini naomba niendelee. Anasema lengo kuu ni mtu mmoja, yani lengo kuu la hii sasa huu mkakati wa mtu mmoja alafu hivyo na kupigia kura ni kama vile kumwekea punda carrot. Unajua uwezo ukamsukuma punda kwamba aende, lakini punda ukitaka aende unamuwekea karoti pale mbele. Kwa hiyo wakati anaikimbilia ile karoti ndivyo anavyozidi kwenda ya juu, yani anadhani katika mawazo yake anaifuata ile karoti ale. Ndicho wanachokifanya hapa. Kwa hiyo amesema hivi ni hii sasa wanavyopasu, yani wanavyoandamia ile karoti, kama yule punda anavyoandamia ile karoti, ndio hapo wanaweka sasa ushirikiano na demokrasia. Yani demokrasia kama wao watadanganyika kuwa tunataka demokrasia ili tufanye maendeleo. Kwa hiyo hiki ndicho wanachokifanya, kwa maana kwamba chaguzi zetu Afrika sio chaguzi huru. Chaguzi zetu Afrika huwa zinaingiliwa, na zikiingiliwa wao ndo wana control. Ndio maana ni rahisi kuwaambia kwamba watu mnapoingia kwenye uchaguzi kwenye hizi nchi za Afrika, ni rahisi mataifa ya nje kutuambia tunataka tuwape pesa ya uchaguzi, na kutoka kuwapa pesa ya uchaguzi, Alafu mkishaichukua ile pesa mkaitumia kwenye uchaguzi na kampeni mkafanya na kila kitu kikamalizika, baada ya hapo wanaanza kuwa control na kucontrol kwenyewe wanawacontrol kwa sababu tayari, kumbuka kuna ile kanuni ile ya Biblia inayoongea kuwa tajiri humtawala masikini na akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo tunakopeshwa hela ya uchaguzi kuchagua viongozi wetu sisi wenyewe. Ndio hii sasa walioongea hapa kuhusiana na hii rule number 2 ambayo hii ni White Supremacy, kitabu kinaitwa White Supremacy ambacho kimsingi aliyeandika ameandika hiyo White Supremacy Handbook. Kwa ni kitabu yani kuhusiana na hawa wazungu wanafikiria nini. Kuna vitu vingi sana hapa nitakuja kuvileta wakati mwingine na wewe mwenyewe utaviona hapa, kwa sababu hapa pia kuna namna wanavyotumia dini kama dini kucontrol watu weusi kwa vitu vya namna hiyo. Lakini leo naangalia hii kuhusiana na namna ambavyo wanatupa fedha huku Afrika, na wakitupa fedha wanakuja kucontrol wao wenyewe. Ndio maana utakumbuka nchi ya Tanzania kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, Rais Magufuli kipindi kile akiwepo na Mama Samia Suluhu Hassan, maana yeye ndo alikuwa makamu wake, wao walisema no, tunataka tutumie pesa ya ndani kufanya uchaguzi, tusiingiliwe na mataifa mengine, kwa sababu mwisho wa siku wale ndo watakuja kukuamulia ni nini unatakiwa ufanye na nini usifanye. Kwa hiyo hii hapa ni rule number 2, ambayo rule hii, kwa sababu rule number 1 wanasema the information strategy, ambayo nitakuja kuielezea, lakini rule number 2 ziko nyingi tu hapa, lakini rule number 2 ndio hii, the one man one vote strategy, ambayo sasa hiyo ndio hivyo kuwa ile kumix ambako watu weusi wanataka kumix na demokrasia. Ujue demokrasia ipo kwa ajili ya kumfavor mzungu, haipo kwa ajili ya kumsaidia mtu mweusi. Naomba ulielewe hili jambo. Ndio maana hapa amesema kwamba kwa kufanya hivyo sasa haimaanishi kuwa wao wakipiga kura basi hata wanayempigia kura ana nguvu. No. Wanasema kuwa sisi ndio tunaoendesha, ndio tunaojua kuwa, yani ndio tunaochagua candidate, tunachagua mgombea, lakini sisi ndio tunaoendesha mchakato mzima wa uchaguzi, mchakato mzima wa upigaji kura, sisi ndio tunauendesha. Kwa ndio hiyo wakasema ni kama vile karoti, punda ukimwekea karoti mbele yake, alafu ataendelea kuifukuzia ile karoti akijua anataka ile karoti, lakini kimsingi ni vitu vingine. Kwa hiyo iko namna hii. Lakini kuna kitu amekiongea hapa pia, wakasema kwa nini? Kwa sababu whoever want control the world, anaye control Africa anaendesha ulimwengu. Yani mtu yeyote anayeendesha hii Afrika, ambaye anafanya Afrika hii iweze kumuelewa, huyu mtu anauendesha ulimwengu. Ndio mambo ambayo wenzetu huwa wanakaa chini kwenye vikao vyao kuyawaza na kuyafanya kwetu huku Afrika. Lakini sisi huku Afrika, sisi tumekazana kuililia demokrasia, wakati demokrasia yetu au sisi mfumo wa demokrasia haukuwa ni mfumo wetu. Sisi tulikuwa tunatumia mfumo unaitwa Ubuntu, I am because we are, ndio mfumo tulikuwa tunautumia. Kwa hiyo hii ni mipango na tunaendelea kupata mipango yao ya namna ambavyo wazungu wanavyowaza. Na nikisema wazungu sio wazungu wote, kwa sababu sio wazungu wote wabaya, no, unatakiwa ulielewe hilo. Lakini kuna watu ambao wao wako kwa ajili ya faida zao wao wenyewe. Kwa hiyo ndo hiki hapa kitu ambacho huyu mwandishi wa hiki kitabu ameongea, the one man one vote strategy, kwamba akasema sio kwa sababu eti wana haki ya kupiga kura basi inamaanisha wana nguvu, no, lakini ukweli ni kuwa wana haki ya kupiga kura, lakini kila kitu tunaendesha sisi wenyewe. Mgombea tunaendesha sisi, mfumo wa uchaguzi ni sisi tunaendesha, ndo wao wanaongea hivyo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho nitaka leo niongee na wewe mtazamaji wangu. Kwa hiyo tunatakiwa sasa kuamka, watu weusi wa Afrika, tunatakiwa tuamke, tuamue mambo yetu sisi wenyewe, tusiamuliwe na wale wa nje, kwa sababu kuamuliwa na wale wa nje ndio hivyo, wameingia kwenye kila kitu, wameingia kwenye mfumo wa uchumi, wameingia kwenye mfumo wa utabibu, wameingia kwenye mifumo ya uchaguzi, na hata tukichagua kiongozi, kuna pointi ziko huku mbele takuja kunini kuzielezea. Kwa mfano kama hapa kipengele kimoja anasema whoever runs Africa runs the world. Ni mkakati pia, the Pan African strategy, ambayo ndio wao hawapendi kuona ma Pan Africanist.
Ndio maana yani hawapendi kuona wazalendo, yani hawataki kusikia kuhusiana na wazalendo. Na katika hii wameongea kitu kimoja kuwa mtu yeyote ambaye anajaribu kuwaamsha watu weusi, kiongozi ambaye ameingia alafu hataki kufuata yale tunayotaka, tunatakiwa aondolewe haraka, alafu awekwe ambaye atafuata yale tunayoyataka, ambayo tukimwamuru kuwa hapa fanya hivi atafanya, kuwa hapa tupe hiki atatoa, tukimwambia hapa lazima uje ukope atakuja kukopa. Yameandikwa kwenye hiki kitabu. Hii ni rule 19. Rule 19 inasema the Pan African Strategy, ambayo hii nitakuja kuielezea na yenyewe. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa na hili ni muhimu sana kuweza kuliangalia na kuweza kulijua, na nitaendelea hapa kukuletea mambo mazuri yaliyoko kwenye hiki kitabu, kwa sababu ni kitabu kizuri sana kuweza kujitambua na mipango yao ya watu weupe, namna wanavyoipanga hasa kwetu sisi watu weusi. Kwa hiyo nikushukuru sana mwana IBM Channel, lakini tunatakiwa kuamka. Hii Afrika ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine, na hii Afrika inatuhusu sisi. Nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Amina.